Najua what you are going through. I know it is a period of uncertainty, disbelief and being uncomfortable. Lakini sikiliza, Mungu kwa neema yake akaninyima kipawa cha maombi kama ya Pastor Sarah na akampa yeye, na ninamkumbatia na hicho kipawa. Uko na kipawa chako, kifuate vizuri, changanya na yake, nyumba yenu itakuwa inang'aa. Unaona kile chako unachokifanya kifuate vizuri, support yake. Number 2, you cannot purchase anything without telling. That is disobedience. Ukinunua kitu bila kumwambia mume wako, anaona ni kama unamuonyesha madharau. Sawa. Because how did you buy in the first place without agreement?
No, at first nilimwambia tutafute sehemu huku Mombasa juu tumehamia huku this year. Akaanza kujivuta, nikamwambia hata tunaweza uliza mahali pesa tuchukue. Yeye akasema mimi sitaki kitu yoyote. Sasa mimi nikatafuta, nikaenda nikanunua, nikamwambia nilipata ile sehemu huko nimenunua, nikamwonyesha, but sasa akaikataa.
Lakini pesa ulitoa wapi?
Kwa wazazi wangu.
Alijua uko na pesa?
No, nilikuwa nimemwambia, nilimwambia saizi juu bado sehemu ni si expensive vile.
It's okay.
Yeah.
Ulipozipata ulimwambia mume wangu nimepata pesa, tunaenda kununua ile kitu?
Nilimwambia nishapata.
Ukishanunua?
Juu alikuwa amekataa, sasa sikutaka hiyo sehemu ipotee kabla. But nikamwambia baadaye.
Ulimwambia ukishanunua?
Yeah.
So the land is in whose name?
In my name.
Your name. Hata mimi Ezekiel singejenga hapo. Siwezi jenga. Wewe na wazazi wako mkanunua shamba, mimi niingie hapo? Hapana. Sikuolewa, nilioa. Njia nzuri ni kwamba mume wangu, nimepata pesa kutoka kwa wazazi, tununue ile sehemu. So wakati mnaandikishana, yule mwenye shamba unamwambia andika majina yetu, sio jina langu. The moment umeandika jina lako, siku ile kimeumana, toka nje. Toka nje. Mwanaume, toka nje. Naongea ukweli ndugu yangu. Hiyo nyumba siingii. Sababu siku yangu ya kutoka sijui. Pesa si yako, ni ya wazazi. Kilichowafanya wakakupatia ununue shamba sijui, siingii huko. Ulikosea.
Yeah, nimekubali.
Hapo ulifanya uamuzi wa busara. Congratulations.
Sasa
Wewe nakukujia.
Sasa kwa ila harakati ya kununua shamba na nini na mimi kukataa, yeye ametafuta kazi, amepata kazi Germany. So hivi anapanga kuenda Germany.
Anakuacha huyu, anaenda.
Na ukimwambia yeye anasema ni cross border anointing.
Ni?
Anasema ni cross border anointing.
Ubaya wako ni hizi hasira. Hasira.
Uko na miaka mingapi umri wako?
Umri wangu ni 31 years.
31.
34.
Okay. There is nothing wrong with that. Nothing wrong with that. Lakini shida ni kwamba wakati mtu amechoka na anapanga muachane, huyu ndugu alikuwa anafanya nini kanisani?
Wapi?
Huko?
Ni engineer.
Ha?
Engineer.
Career yake ni engineering.
Yeah.
Ya nini?
Anasema Tana.
Ta?
Anasema sijui Tana.
Mechanical engineering production option.
Production.
Yeah.
Mechanical engineering.
Yeah.
Okay, mimi naelewa. Nimesoma na wao. So shida, ulikuwa unafanya nini kanisani?
Mimi nacheza keyboard, naimba, alafu naombesha. Lakini tangu tuoane tu huduma yangu pia haiko sawa.
Tangu muoane.
Yeah, haiko sawa.
So nataka kuwasaidia. Sawa. Nisipowasaidia haitamaliza huu mwaka. Atakuwa ameenda, amepanga kuenda. Hiyo ni ukweli, naongea ukweli.
Yeah.
Amepanga kwenda na kuenda kabisa. Now, nataka nikuongeleshe kama pasta wako. Wewe ulichezea kipawa chako. Wewe ni mtumishi wa Mungu, ukaiharibu kwa ajili ya mwanamke. Na sasa ulichokuwa unafikiria ni kizuri kinakuchoma. Hauoni ule uzuri ulioona katika ujana ukiwa unamuoa. Saa hii ni machungu. You became unfaithful to your God. And now there is nothing good you see in her. And now she is talking to you as if she doesn't care. Si ndio? And this thing is hurting you because you traded your gift with her love. People who knew you now know that you are just so and so. But then you had a vision. Like me, who was studying engineering, now I'm a preacher. You can't sing, play keyboard na kuomba, alafu uje uniambie umeoa maisha tu. Kuna mahali ulikuwa unaenda. Then you traded the gift of God with the love of a woman. Do you know why she loved you then? She was madly in love with you. Kweli.
True.
Because of the gift, she did not love you. She loved the gift. You did not protect the gift. So when the gift left, she has nothing to love.
True.
Unaona hawa watu wote, hakuna mtu ananipenda hapa. Hakuna. Huyu hanipendi, huyu. Hawa watu wanapenda kipawa changu. Nikiishiwa hautawaona. Ni kweli? Ni kweli. Unaona hawa watu, hawa wachungaji wangu, they either listen to me or they go back home. So I teach them, na sitawahi kubali kuwafuata. Nikiwafuata kipawa changu kimeisha. So wao wananifuata. Alistahili akufuate. Ask God to forgive you.
Today, and God will give you back your gift. God will give you. Hii nywele ni ya mwanamke anayeenda ng'ambo, anaacha mumewe. Na sana sana anaenda Ujerumani. Yeye alikwambia anaenda wapi?
Yuko huko Ujerumani.
Ulimwambia unaenda wapi?
Hivyo hivyo.
Ujerumani.
Yeah.
Hii nywele. I told you, hii nguo iko na mwenyewe. Hii nguo ni ya mtu aliye na kipawa na hastahili, hataki kuwa faithful kwa kipawa. Sasa anafanya kazi moja miaka yote.
Ukweli, Pastor.
Kila nguo iko na kazi yake. Kila nguo iko na kazi yake. Hii ni ya watu ambao wanafanya kazi, hakuna promotion. Level moja. Unafanya kazi kama slave. Akili iko nyingi na unafanana miaka yote. So ninaomba kwanza tafuta Mungu wako umpate, alafu utampata. Sawa? Usimtafute, tafuta Mungu wako. Chochote atakachoamua. Ndugu yangu, unaona hii microphone na hii nguo iko hapa ni nzuri kuliko Pastor Sarah. Hii kitu hii. Saa ikifika natoka kwa nyumba. Hii ndio imetunza ndoa yangu mimi, Sara, Teddy, Becky, Joan, wazazi. Hii injili ndio imetunza hii. So just humble yourself, go back to your God. It is you who went against the one who loved you and the one who called you. So don't blame her, okay? But don't waste time. Ukimwacha huyu ndugu utaishi miaka yote bila ndoa. Sio kwa sababu unamwacha. I know you. Hauna tone ya ndoa hata hivi.
Hatuna ndoa kabisa.
Hakuna. Ukimwacha utaishi hivyo mpaka uzeeni. Na hakuna kitu kizuri. I'm not cursing you, I'm telling you what is coming. Hakuna kitu kizuri utafanya useme now I went to Europe now. Hakuna. You will go to Europe and you come back and you go to Europe. Then you will decide to stay in Europe and you stay the same. Then you will hide from people to stay in Europe forever. Na kwa sababu alifanya uamuzi mbaya, sasa ni mtoto wake. Asipofanya kile namwambia, ni mtoto wake atakayekuja na hicho kipawa, si yeye. Lakini akijirekebisha leo, huyu utakuja kumtamani tena. Utaenda kwa wachungaji ukiwaambia, bwanangu saini mtumishi wa Mungu aliniacha, aliniacha, picha ndio hii harusi. Uliachania wapi? So brother, go back to your God na don't, usimfunge mke wako na makosa uliyomkosea Mungu. Na wewe usifikirie you are better off. Kaa na mumeo Ujerumani, mahali unaenda kuna kitu unaenda kufanya. Tengenezeni hii ndoa muishi. Mko na watoto wangapi? Umezaa pamoja?
No, mmoja ndio tumezaa pamoja, mwingine nilikuja naye.
Leeni hao watoto kwa njia ya heshima.
Yeah.
Ni sawa?
Yeah.
Nimemaliza kesi. Kuna mtu ako na swali?
Tumeshukuru.
Mtu asifikirie ni bora kuliko I don't see anybody ambaye akiacha mwenzake atafanikiwa. I don't see. If you don't return to God, only your child will serve God when you are 63 years old. Utaishi kama mtu aliye exist kama panya.
Lakini ulikuwa na uwezo, utaishi kama Lois wakina sijui nyanyake Paulo, mama Timotheo. Lois na Eunice, watu waliokuwa na vipawa wakakufa wakazeeka bila kutumia. Sawa mwanangu, ni sawa. Thank you so much. Rudi kwa huduma yako. More powerful than anything.